Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, wale ambao wasioweza kujua kutambua kenge ni nini na ngozi ya kenge ni nini na mafupa yake. Kwa hiyo haya mafupa unaweza kisi gani ya kuweza kujikinga na uadui wa aina yote ile na kila yote anayekufanyia kibaya kisikufiki na kibaya hicho kikamrudia yeye, ikiwa utaweza kutengeneza mafupa hii. Haya mafupa yanatakiwa kutengenezwa kwa siri maalumu ambayo ilikuwa siri yake. Ikiwa utampata kenge mzima, basi utamchinja kenge huyo, damu yake itamwagika chini. Kenge huyo utamtengeneza wewe pekee mganga, utamla kenge huyo. Baada ya kumla utabaki na mifupa yake. Kwa hiyo uchukua mifupa yake, utaunguza mifupa yake ili iweze kupata usila wake. Kwa hiyo utamaliza kupata usila wake, lakini sharti ya kuunguza, usiunguzi kabla bado hujatengeneza. Chukua hina, chukua hina, chukua hina, chukua hina, twanga hina vizuri, weka maji kidogo, kisha chukua mafupa hiyo utaingia toka kwenye hina kwa muda wa siku 3, kisha utaunguza sasa. Baada ya kuunguza ili upate usawa wake huyu wako hapo huwa tayari umeshamaliza kutengeneza, kisha utatwanga vizuri ili upate unga wake wote. Ukishamaliza kupata unga wake, basi itakuwa kuna ubora sana mkubwa kwa kutumia kumchanja mtu. Zindiko kwanza kumchanja, utamchanja chanje chali 12, chanjo 12 kwenye upande, kwenye kifua, upande wa kulia juu ya ziwa, upande wa kulia, kisha upande wa kusoto kwenye bega kwa nyuma mgongoni, chali 12. Basi hapo kichwani, pembeni ya utosi utachanja chali 6, sehemu ambapo kuna mishipa ya akili utachanja chali 3, kisha huku tena chingine utachanja chali 3. Kwa hiyo utakuwa umemaliza hapo. Chini kwenye miguu, kwenye kidole gumba utachanja chali 2, kidole gumba cha mguu wa kulia kingine cha mguu wa kulia na cha kushoto, vyote utachanja chali mbili mbili. Basi hapo utakuwa umemaliza zindiko yako, lakini kwa kuweka manuizi ambao unaitaka wa Mungu akukinge na balaa zote na yote ule atakayeweza kufanyia kibaya kimrudie yeye kwa haki ndani yake. Hii ni bora sana, ni zindiko tosha kwa watu ambao wasiweza kutambua kenge huyu ana siri kubwa sana. Kenge ni miongoni mwa wanyama ambao waliokuwa na siri kubwa, maana unatengeneza kenge huyo atakuwa ni bora sana. Wala salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.